Mmoja wetu katika uso wa dunia aitii mamlaka iliyopo, kwa maana mamlaka iliyopo imeamriwa na Mungu, na yapasa kila mmoja aitii mamlaka iliyopo. Unaposhindwa kutii mamlaka iliyopo, ina maana unashindana na agizo la Mungu, na yeyote anayeshindana na mamlaka iliyopo, kama unashindana na agizo, unashindana na amri ya Mungu, utajipatia hukumu. Watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba kiongozi yote au kiongozi wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji na hata kwa Rais Magufuli, kwamba mamlaka hiyo imewekwa na Mungu na tunatakiwa kuitii, na kanisa halitakiwi kuvunja sheria wala hautakiwi kushindana na mwenye mamlaka. Unaposhindana na mwenye mamlaka ya nchi, ni kwamba unashindana na agizo la Mungu. Kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka anatakiwa kushauriwa. Hutakiwi kushindana na kiongozi ambaye yuko kwenye mamlaka. Anaweza akakosea ndio, lakini hutakiwi kushindana naye. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta namna unaweza ukamshauri ili akaache kile ambacho unaona kwamba ni kibaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Elimu hii tusipoitoa kwa kanisa, kanisa lao litakuwa mzigo kwa serikali, na tukiwa mzigo kwa serikali, serikali haina unafuu. Sasa sisi tunahitaji kusaidia serikali kuelimisha watu. Tunaelimisha, mtu akishaelimishwa nafsi, ufahamu wake ukaponywa, basi ina maana serikali nayo itapanga mambo mengine baada ya kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kufanya kupeleka kwa ajili ya watu ambao wanaharibu au wanaovunja sheria ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa kanisa la Mungu, unatakiwa kujua kwamba ulipo mahali hapa, hapa kanisa linashughulika na nia yako ili uweze kujua ni nini mapenzi ya Mungu. Usipojua hilo, ina maana utachanganyikiwa. Serikali utaonekana kwa serikali kwamba haufai. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba anayeshindana na mamlaka iliyopo basi aogope. Kwa sababu
Sije ukawa labda unafikiria kwamba kuna mambo tunafanya hapa ambayo labda si mema. Tunashughulika hapa na kanisa kugeuza nia za watu, yaani nia zile mbaya. Hata yeye mwenyewe amekuambia, yeye ni shahidi kwamba hakuwa mwenye nia njema.
Hao ni mabinti zetu ambao baada ya sisi.
Sasa kwa sababu nia yake imegeuzwa, ndio maana sasa hivi unaweza kumuona anaitwa mchungaji, lakini mwanzoni nia yake haikuwa nzuri. Baada ya kugeuzwa nia, ndio sasa anafanana namna hiyo. Na mojawapo amesema jambo la maana sana. Amesema kwamba hata rais wa nchi, hata mwenyekiti wa serikali za mitaa, hata mwenyekiti wa kitongoji, hizo ni mamlaka ambazo tunahitaji kuweza kuzitii. Hatupingani nazo, zimewekwa na Mungu. Hata watumishi wa Mungu wanahitaji kuweza kuelekeza tu pale ambapo wanakosea, lakini tunahitaji kuweza kuzitii.
Sawa, mimi ni diwani wa kata hii ya Susuni, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Elimu Pentecost Tanzania. Mimi kwa siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu tumekuwa tukihamasisha pia mabinti jinsi ya kupinga ukeketaji kwa watoto wa kike, tukiunga nia ya serikali. Lakini pia leo tumekuwa na changizo kwa ajili ya kuchangia ili kanisa ili waweze kuwezeka na watu wazidi kuhubiriwa amani. Kwa sababu nia yetu kubwa ni amani. Kwa hiyo leo tumechangia pesa za kutosha, mabati ya kutosha na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwezeka kanisa hili. Wito wangu kwa jamii ni kwamba kila mahali tulipo tuihubiri amani, kwa sababu bila amani hatuwezi tukafanya maendeleo.
Kwa jina naitwa Esther Danieli. Nampenda Yesu, ndio maana nimeachana na mambo ya dunia kwa ajili ya ukeketaji kwa mabinti wenzangu. Nawaambia na washauri wa mabinti wenzangu waachane na ukeketaji.
Kwa jina naitwa Christina Anthony katika kijiji cha Nyabirungu. Mimi nimekataa ukeketaji kwa sababu ni mila potofu. Wasichana wenzangu waachane na hizo mila, kwa sababu unaweza ukapata maambukizi ya ukimwi.